Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alifikishwa leo hii katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha akiwa anakabiliwa na mashtaka matano ambayo ni uhujumu uchumi, kuongoza genge la uhalifu, rushwa, utakatishaji fedha na unyang'anyaji wa kutumia silaha. Mashtaka hayo yamesomwa na mkurugenzi msaidizi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka anayeshughulikia usimamizi wa kesi Tumaini Kweka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Martha Mwahumbuga. Lengai Ole Sabaya anashtakiwa yeye pamoja na watuhumiwa wenzake watano wanaokabiliwa na mashtaka mawili katika kesi hizo. Kesi ya kwanza ya jinai namba 27 ya mwaka 2021. Wenzake hao ni pamoja na Enoch Mkeni, Wadsoni Mwahamange, John Aweo na Sylvester Nyigu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2021. Hata na hivyo, baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii wameonyeshwa kufurahishwa na kitendo hicho cha DC wa Hai kufikishwa mahakamani siku ya leo baada ya uchunguzi. Wengi wao wamekumbushia kesi yake aliyofutiwa mwaka 2017 ambapo alikuwa ni mwenyekiti wa UVCCM Arusha na alikuwa akituhumiwa kwa kosa la kujifanya afisa wa idara ya usalama wa taifa, yaani TISS. Kesi hiyo ilifutwa baada ya jamhuri kusema haina nia ya kuendelea nayo. Ole Sabaya alipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha akikabiliwa na makosa mawili ya kugushi nyaraka za serikali, yaani vitambulisho vya usalama wa taifa, na kuzitumia kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, yaani utapeli. Comments zimekuwa nyingi sana mitandaoni kufuatia kusomwa kwa mashtaka haya, ambapo baadhi ya watu wameonyeshwa kumhurumia Ole Sabaya na huku wengine wakipongeza jitihada zilizofanyika. Mfano, huyu alikuwa akisema, mimi sidhani kama lina ukweli hili jambo. Wananchi mpo wapi mnashindwa kusimamia kumtetea kiongozi wenu? Mwingine anasema, kwa mara ya kwanza nimepata imani na serikali yangu. Huku mwingine akisema, mimi mpaka nimuone mtu anapelekwa jela bana. Huyu jamaa kadhulumu haki za watu kwa ujeuri wa madaraka, simkubali wala nini. Hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania katika mitandao ya kijamii. Je, wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini. Pia usisahau kubonyeza hicho kialama cha kengele ili kusubscribe katika chaneli yetu na wewe uwe wa kwanza kupata habari zote. Mwandaaji wa taarifa hii ni mimi Beauty Masatu. Tukutane tena kwa videos nyingine na kwa heri.